Nikasema sasa ndio hivyo na ugeni wa kazi maeneo.
Roja roja, hiyo ni kweli. Mtu anakuta bendera hata barabarani tu popote inashushwa, yeye anatembea tu anapita.
Et voilà, ils migrent. Enfin, je sais pas où ils vont.
Natakiwa usimame kwanza mpaka ngoma ifike chini.
Tous dans le même sens.
Roja kabisa.
Lakini Kitanga, hiyo sio kosa lao, ni kutokana na kizazi.
Agope. Naam.
Kutokana na kizazi.
Roja.
Wakati wetu sisi fundishwa shuleni, sasa hivi nafikiri hata shuleni.
Vidéo là.
Il y en a un qui s'est trompé, il va dans l'autre sens.
Roja, basi msubiri nani, tuweke sheria, katiba itoke hiyo, nafikiri vitu vyote vitanyoka.
Ouais.
Kwa sababu
Watu wasiofanya hivyo tunawaweka ndani miezi 6.
walimu wenyewe ni shida.
Elimu ya uraia ndo hakuna, itolewi, ndo maana vinatokea
Kufundisha pale.
Il va dans l'autre sens.
vitu kama hivyo nadhani.
Ni kweli kabisa, hiyo ni kweli.
Akitanga
Agope.
huyo mtu aliyempelekesha huyo jamaa alikaa chini ya bendera kwanza ana makosa, kwa sababu wewe hata kama unapigwa, hata kama unafukuzwa na askari ukakimbilia chini ya bendera, hakuna mtu kukugusa.
Kwa roja.
Anaweza kwa tu amuondoe kiustaarabu tu watu ondoka hapa, sio kumchemsha.
Roja.
Ndio maana anasema kuanza kwake kwa kazi hakuwa anajua kitu chochote. Sasa ndugu yangu, sisi wengine darasa la pili B tunajua nini mambo haya, si mpaka tusikie tuambiwe.
Kweli mwalimu,
Sasa darasa la pili B ndugu yangu, unasoma masomo ya shule kwenye magazeti, kwenye nini, taabu kweli kweli.
umefundishwa kwenye mgambo, kikosi cha mgambo kata, unakuja unakuwa askari wapi na wapi.
Njoo hivyo sasa.
En fait, c'est sans fin.
Ni mambo ya ku.
Ouais.
Haya, Maki, nikumalizie sasa ile historia ya wale wanajeshi.